Halo, halo, halo. Nadhani nyote ni wazima. Mimi ni mzima katika jina la Yesu. Kwa hapa na ndugu yangu hapa, nataka nimuulize swali. Ndugu, katika Biblia ni story ya mtu gani ambayo ukisoma unasikia imekuchangamsha?
Ya Paulo.
Ehe, unaweza kutueleza more about Paulo?
Asante sana, asante sana. Sasa unataka niongee yani kwa njia gani sasa? Nielezee vizuri nijue.
Yaani furaha ile uko nayo kulingana na yale mambo ambayo umesoma kutoka Paulo ukapata faida, na yale mambo makubwa ambayo umesoma katika Bible ambayo Paulo alipata kuandikia katika makanisa, ambayo ukisoma yanakutia nguvu, na mambo ambayo Paulo alifanya, na ukisoma upande wako unasikia yanakujenga, na kweli unasema kweli Paulo alikuwa mtu wa Mungu, na ni kweli ni mtu wa Mungu.
Wewe sasa nielezee zaidi, kwa sababu sasa naona unajua mambo mengi kupitia Paulo.
Huwa mimi nikianza kueleza kuhusu Paulo napata kujua siku moja alipata makaratasi kutoka kwa Gamalieli yule mkubwa wa madhehebu yaliyoko katika Yerusalemu. Sasa alipokuwa siku moja akiwa amepata zile nyaraka za kuenda kushitaki wale watu waliokuwa wanaabudu pale Yerusalemu, Paulo na watu wake naona wanatokea pale, wanaenda katika njia. Walipofika barabarani pale, naona vizuri walitokewa na mwangaza pale, mpaka Paulo akaulizwa, "Paulo, Paulo." Akasema, "Ni mimi hapa Bwana." Auliza, "Ni nini? Mbona, kwa nini unanitesa?" Na hapo sasa ndio fahamu za Paulo sasa zikaamka sasa, akajua kweli na kuna Bwana.
Wenyewe hapo sasa.
Unaona sasa, pale pale akapigwa na upofu, jamaa akawa haoni tena, lakini akapata kufunuliwa nabii mmoja aitwaye Anania katika pale Yerusalemu. Akaambiwa sasa, hebu enda katika barabara itwayo Nyofu, kuna mtu mmoja pale anaomba na ana siku 3 hali na haoni chini.
Na haoni yani kabisa yani. Haoni chochote.
Yaani alikuwa haoni.
Maajabu hayo.
Jina la Bwana.
Maajabu hayo. Nakwambia wewe Mungu ni nani wewe?
Sasa namuona Anania akifika pale, alimwekelea mikono hivi akamwombea, na katika jina la Bwana zile vitu zilizokuwa zimemfunga macho zilianguka chini, na Paulo akapata kuona tena.
Tusonge nalo.
Unaona sasa, afuta pale walipomaliza kumwombea pale na akapata kuona, alienda kubatizwa. Si unajua after kubatizwa mambo aliyofanya yule jamaa.
Tuelezee hapo sasa tusonge nalo. Tuko na wewe hapa baba tu baba. Twende nalo hilo.
Naona mtume wa Kristo aliingia Yeriko katika dhehebu moja akifundisha, akishuhudia jinsi alivyokutana na Bwana pale pale katika barabara.
Lakini watu hawakumwamini yani kabisa.
Si nakwambia watu ni watu.
Hawakuamini. Twende nalo tuone.
Sasa akasema, sasa mimi kweli nilikuwa mtu ambaye ninatesa watu wa Mungu, lakini Bwana akanitokea kwa barabara nilipokuwa ninaenda Yerusalemu kwenda kushika watu na kuwafunga kwa sababu ya hii njia ya Kristo. Sasa akawa anakiri kweli Kristo alimuokoa, lakini watu wakawa wanamuogopa kwa sababu wanajua kwamba hata kuja kwake Yerusalemu hakuja kwa nia nzuri, alikuja ili awashike na wafunge, awapeleke kwa mkubwa wa masinagogi. Lakini sasa kwa sababu ya kule watu kumhofia, ilibidi Paulo asikae Yerusalemu, si ndio? Akapatiwa jamaa mmoja aliyekuwa alikuwa miongoni mwa wale wanafunzi, lakini hakuwa katika wale 12, anaitwa Barnaba. Akashikana na Barnaba sasa, na Mungu akamwambia, kuanzia sasa nimekutuma uende kuwa yaani mhubiri wa Injili katika mataifa yote. Najua hata wewe ndugu uko mmoja katika wale mataifa wote ambao Paulo alitumwa aenda akahubiria Injili, si ndio?
Si ndio sasa mimi sasa ni mmoja wa wale sasa.
Kabisa, ndio hivyo sasa, hata mimi ni mmoja wao. Sasa akitoka hapo na Barnaba, walienda wakiwa wanahubiri na Barnaba pale, wakifanya makanisa, wakienda wakijenga roho na wakipata kufanya miujiza mikubwa mikubwa wenyewe walipata kufanya na Barnaba. Unajua Barnaba na Paulo walikuja kutengana kwa njia gani?
Tuelezee.
Sasa acha nikueleze story ya Barnaba na Paulo ndio wakuje kugawanyika katika huduma zao. Sasa Paulo akiangalia akaona kweli tunaenda tukihubiri, tukifanya wanafunzi, yaani watu kubadili nia zao na kumrudia Masihi, lakini kuna watu bado wanataka kufundishwa ile neno, yani iwe na mizizi katika roho zao. Naye Barnaba anataka waende na mbele wakihubiri. Ona sasa, Paulo akamwambia Barnaba, wacha turudi twende tukafanye zile roho zilizoamini kuwa na msingi katika neno.
Lakini Barnaba akawa yeye anataka kuendelea na mbele. Sasa wakapata kugawana katika huduma.